Kujifunza kitu kingine kinachoitwa kwamba uhuru ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishakuwa ndani ya Kristo anakuwa huru. Mtu akishamkiri Yesu Kristo kwa ndio Bwana katika maisha yake, Yesu anamkomboa katika vifungo. Vifungo mbalimbali vimfunga vinakatika, anakuwa kiumbe kipya, anakuwa yuko huru kabisa. Na Yesu anakuwa amemtakabali kwa shughuli zake zote, mizigo yake yote Yesu anaibeba, changamoto zake zote Yesu anabeba. Anasema, njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Vaeni nira yangu, jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha maishani mwenu, maana mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu laini. Kwa maana ya kwamba Yesu ndiye mbeba mizigo yetu. Yeye hayuko tayari kubeba changamoto zetu, atuweke huru. Haleluya. Kwamba kinachomfanya mtu asiwe huru ni mzigo aliobeba, mzigo wa dhambi. Maana ndani ya madhambi kuna magonjwa, kuna mateso, kuna kukataliwa, kuna laana. Hasa unapokuwa umemwachia Yesu, umemtwika Yesu fedheha zako zote, mizigo yako yote, mzigo wa dhambi umeshamwachia Yesu, basi unakuwa kiumbe kipya, unakuwa uko huru. Muhuru upo kwa Yesu. Yesu anasema ya kwamba nanyi mtaijua kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka nini? Huru. Tena huru kweli kweli. Haleluya. Mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haleluya. Mkikaa katika neno, mnakuwa wanafunzi wa Yesu kisawasawa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hasa anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya. Mkishakuwa ndani ya neno, mkikaa ndani ya neno, mtakuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Lakini haishi hapo, mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru kweli kweli. Haleluya. Kumbe tayari mkikaa katika neno mtakuwa wanafunzi. Kumbe wanafunzi ni pale ambapo mtakuwa ndani ya neno lake, mkaishi katika neno lake, mkayaishi ambayo Yesu anataka myaishi, mliamini neno lake, basi baada hapo mnakuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Taifahamu kweli. Kuifahamu kweli ni kulijua neno la Mungu. Haleluya. Ni kumjua Kristo. Kumjua Kristo ni kulijua neno lake. Haleluya. Ni kulijua au ni kuliweka neno lake ndani ya mioyo yetu. Huko ndio kumjua Kristo. Na hiyo neno la Mungu ambalo ndio Kristo litakuweka huru kweli kweli. Unakuwa uko huru. Vifungo vinakatika, mateso yanakatika, unakuwa huru katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nakwambia kwamba ukishakuwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Kwa maana ya kwamba unakuwa huru. Mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ukisha kaa ndani ya neno lake unakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli, ambaye ndio Yesu Kristo, ambaye ndiye neno. Haleluya. Kumbe neno la Mungu natuweka tunakuwa huru, linakata vifungo, kila nila zinakatika. Neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo wa ajabu kukata kila kamba na kila pingu za kila aina, ambapo neno la Mungu ndio Yesu mwenyewe. Maana kwa ukishalijua neno la Mungu, ukishamjua Kristo, utakuwa huru. Ukilifahamu neno la Mungu utakuwa nini? Huru. Tena huru kweli kweli. Haleluya. Nadhani hakuna jambo jingine ambalo tunajivunia wa Kristo zaidi ya kumjua huyu Kristo. Maana huyu anakata kwamba Yesu ameshatuweka huru, tusinaswe tena katika kongwa la utumwa. Haleluya. Yesu ametutoa vifungo vya sheria. Sasa hivi tuko huru kumwabudu Yesu Kristo, sio kwa sheria bali kwa imani. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya Kristo Yesu kuna uhuru wa kumwabudu. Kuna uhuru wa kumwabudu. Maana zamani walikuwa wakimwabudu Yesu katika milima. Sasa hamta mwabudu Yesu Yerusalemu wala si wapi, bali Yesu mtamwabudu Mungu katika roho na kweli, katika roho uhuru. Tumeitwa na Kristo tupate ni uhuru. Yesu ametuita.
Ili tupate kuwa nini? Huru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uhuru wenu msiwe sababu ya kufuata mwili. Lakini uhuru wetu isiwe sababu ya kufuata nini? Mwili. Tumeitwa ili tupate kuwa huru, lakini uhuru wetu usiwe sababu ya kufuata nini? Mwili. Tuliookoka tunaenenda kwa Roho, tunaishi kwa Roho, tunaenenda kwa Roho, maana hatutaweza kamwe kutimiza tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda, tunaishi kwa Roho. Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, tunaenenda kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kwa namna nyingine kupitia somo hili tunajifunza kwamba tumeokoka. Baada ya kuokoka Yesu ametuweka nini? Huru. Kwa hiyo tukiwa ndani ya Kristo hatupaswi kuwa na mawazo, maana fedheha zetu zote Yesu ameshazibeba. Mizigo ya dhambi Yesu ameshabeba msalabani. Magonjwa, mauti, kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, tumekuwa huru. Maana kinachomfanya mtu afungwe ni laana, mikosi, maisha mbalimbali. Lakini akishakuwa ndani ya Kristo anawekwa nini? Huru. Uhuru uko ndani ya Kristo Yesu. Uhuru upo kwa Yesu. Hakuna mahali ambapo utaupata uhuru. Uhuru kweli kweli upo kwa Yesu, kwa kumjua nani? Kristo, kulijua neno la Mungu. Ukishamjua Kristo unawekwa nini? Huru. Yesu anafunga na kukata kila kamba zote za kufunga. Wenyewe kuna watu wamefungwa ufahamu wao, lakini neno la Mungu unapokaa ndani yao linawafungua kabisa, unaweza kuwa huru. Watu leo wamefungwa na roho ya dhambi, lakini neno la Mungu likaa ndani yake linampa kushinda dhambi na kufukuza dhambi. Maana kuna wakati mwingine anatamani kutenda mapenzi ya Mungu lakini anashindwa, lakini neno la Mungu ambaye ndio Kristo aikaa ndani yake anampa kushinda dhambi zote ambazo zimemzingira. Kwa hiyo leo tunafurahi, na ni siku ya pekee ambayo tunasema kwamba Yesu Kristo ametuweka huru. Tumewekwa huru kwa sababu ya neno lake, kwa kulifahamu neno lake Yesu Kristo, ya kwamba ameteswa pale msalabani, akapigwa mijeledi kwa ajili ya dhambi zetu, na tumewekwa nini? Huru. Pale msalabani alishughulikia laana, alishughulikia magonjwa, alishughulikia mauti. Kwa kuwa ameshughulikia vitu kama hivyo, tayari tumewekwa nini? Huru. Tuko huru na mauti. Mauti haitufuatilii tena, magonjwa hakuna tena, laana hakuna tena. Yesu tayari amekwisha kushughulikia pale msalabani. Hatupaswi kuteseka tena. Changamoto zetu zote tumwachie Kristo, hatupaswi kuumia. Wakati mwingine tunaumia wenyewe wanadamu kwa sababu tunachukulia kama ni ya kwetu, tunachukulia mambo mzigo kama ni ya kwetu, lakini ifike mahali tumwachie Yesu Kristo. Haleluya, tusalende mbele zake. Unajua kuna wakati mwingine tunalia, tunaumia, tunahangaika, tunatangatanga, tunatia huruma, ni kwa sababu hatujakubali kumwacha Yesu maisha yetu. Ila kama tukimwacha Yesu maisha yetu kwa 100%, hatutaweza kuhangaika, hatutaweza kulia, kwa sababu Yesu tayari tumeshamwachia shida zetu. Kwa hiyo hatuna namna, wapendwa wa Mungu, zaidi ya kumwachia Yesu maisha yetu. Tukishamwachia Yesu maisha yetu, atashughulika nayo. Vifungo vyote ambavyo vilikuwa vimekufunga vinakatika, lakini Yesu ameshatuweka nini? Huru. Watu leo tunateseka kwa sababu bado hatujamwacha Yesu maisha yetu. Tunateseka kwa sababu bado hatujamwachia Yesu changamoto zetu, bado tunakoma nazo wenyewe, na ndio maana tunaumia, na ndio maana tunateseka, na ndio maana tunakuwa tunatia huruma. Lakini kama tukimaanisha kumwachia Yesu maisha yetu, tutakuwa huru. Tutakuwa huru kweli kweli. Tuliamini neno la Mungu ya kwamba Yesu tayari amekwisha kupambana kwa ajili yetu. Kumbuka mpendwa, Yesu tayari alikwisha kupigana kwa ajili yetu. Alikwisha tayari kushindana kwa ajili yetu. Ushindi tuko nao, ametuachia ufunguo wa kufunga na kufungua. Kwa hiyo tuko huru. Tumepewa mamlaka mpya baada ya kumkiri Yesu Kristo. Shetani anatuogopa kwa sababu ndani yetu yuko Yesu mwenyewe. Kwa sababu liko neno liko hai, linakata, linafunga, linapiga, linabomoa. Kwa hiyo tuko huru. Kwa hiyo mpendo wa Mungu, nakwambia siku leo tuko huru katika Kristo Yesu.
Ametufungua, ametuweka nini? Huru. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata stress, pata magonjwa mbalimbali kwa sababu hatujui ya kwamba Yesu tayari amekwisha kushughulikia. Wakati mwingine tunaumia moyo, unaumia, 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 lakini kwa sababu hujajua. Tungelijua tusingeumia. Na Yesu tayari alikwisha kwenda pale msalabani, alishatukomboa, ametutoa katika nguvu za giza, ametuleta katika pendo la mwanawe Yesu Kristo, na katika mwana tuna uhuru. Haleluya, tuna uhuru, tumewekwa huru kanisa, hatupasi kuumia. Laiti tungalijua ya kwamba dunia hii na vitu vyote vionavyo tutaviacha, tusingeumia, tusingekuwa tunateseka. Yesu ametuweka huru. Kwa mambo ya dunia hayafaidi kitu, tunaiangalia yaliyo juu. Kesho tutamlaki Bwana mawinguni. Hiyo ndio furaha yetu, hiyo ndio furaha, ndio fahari yetu. Na ndio maana kanisa napaswa kusimama katika Bwana, tuliamini neno lake, tumwamini Kristo ya kwamba tayari amekwisha kushindana kwa ajili yetu watoto wa Mungu. Yesu anatupenda upeo, anatujali. Anataka tuishi katika pendo, hatuishi katika torati tena. Yaani tunaishi kwa neema. Haleluya, tumeneemeshwa. Neema ya Kristo imetuweka huru. Yesu tayari amekwisha kushughulikia mambo yetu ya msingi ambayo yamkini yalitufunga. Yesu ameshatufungua. Pingu zote ambazo zilitufunga zimekatika. Tuko huru, tuko huru. Itangazie uhuru, ona uko huru. Yaani watu wengi tateseka kwa sababu hatujajua. Kwa kutokujua, kwa kutokufahamu, napitia changamoto na mateso mbalimbali. Lakini nikwambie kitu kwamba neema ya Kristo imetuweka tulipofika. Neema tu imetustahirisha watu ambao hatukustahili. Neema ya Yesu imetustahirisha. Tumestahilishwa kwa neema. Tuko huru, tumehesabiwa haki kwa neema. Tuko huru, tunaweza kumsogelea Mungu sana muda wowote na Mungu akatusikia. Maombi yetu yanakuwa na haki mbele zake, kwa sababu Yesu tayari ameshatupigania, ameshatuhesabia haki, ametupa kuonekana ni wa thamani, ametuweka tuwe wa thamani. Tumekuwa wa thamani mbele zake, tumekuwa watu ambao ni bora sana mbele zake. Ametuthamini sana Yesu na ametuweka tumekuwa huru. Si mpango wa Yesu wala si mpango wa Mungu tuteseke, si mpango wa Mungu tupate vidonda vya tumbo, wala si mpango wa Mungu tufe, wala si mpango wa Mungu tupate magonjwa. Mpango wa Mungu ni sisi sote tuwe huru na magonjwa, tuwe na uzima tele. Haleluya! Kwa hiyo mpendo wa Mungu, nakwambia tuendelee kusonga mbele. Wakati mwingine ukiona unapata mawazo yanayojeruhi moyo wako, usikubali achukue nafasi ndani ya moyo wako. Usikubali kupata mawazo ambayo yanaweza kufanya umwache Kristo. Usikubali. Kuna wakati unakosa pesa, unakosa mali, kuna wakati unakosa pesa, unakosa chakula, lakini Yesu anajua. Usimwache Yesu kwa sababu ya kukosa chakula. Usimwache Yesu kwa sababu ya kukosa chochote kile cha kimwili. Endelea kumkiri Yesu mpaka dakika ya mwisho, maana huyo ukimwangalia Yesu, mwangalie Yesu, usiangalie tatizo ulilonalo, maana Yesu tayari amekwisha kukupa wewe, ameshakupa kila kitu. Ya Kristo tumewekwa huru ndani ya Kristo. Wakati mwingine nashangaa kwani tunaumia sana, kwa unapata stress, wakati unapata mawazo sana, lakini wakati Yesu amesema tayari tusihuzunike mioyoni mwetu, tunamwamini yeye, tumwamini, tuliamini neno lake, tuwe huru. Yesu ametuweka huru. Haleluya! Yesu ametufungua. Haleluya! Tumekuwa huru, tumejua kweli. Yesu inasaidia kama ikiwa tayari tumemjua Mungu, tumemwelewa Mungu, kwa nini bado tuko na vifungo? Kwa nini bado tunaendelea kuteseka? Kwa nini bado tunaendelea kuwa ni watu ambao hatuna amani, hatuna uhuru? Uhuru manake nini? Uhuru ni pale ambapo una uhuru wa kumsogelea Mungu, una uhuru wa kufanya chochote, yaani haujafungwa. Yaani kinyume cha uhuru ni kufungwa. Kwa sasa kama tumemwamini Kristo, vifungo vimeondoka, mbona bado unaendelea kuishi kama unafungwa?
Yaani ukiona bado unaishi kama mfungwa, huyo sheria imekufunga torati. Lakini amini ya kwamba hatuishi kwa sheria kwa sasa, tunaishi kwa imani. Imani na katika pendo. Haleluya. Hapa nasema kwamba tusienende kwa nini? Kwa mwili, tuenende kwa roho. Tunaishi kwa roho na tuenende kwa roho. Anasema tamaa za mwili hatutaweza kuzitimiza kamwe, tuenende kwa roho. Haleluya. Natamani sana na kiu sana, yaani sijui nieleze namna gani, lakini kuna namna ambayo tunafeli watoto wa Mungu, tunashindwa kuelewa Mungu anavyotupenda. Hatujui kwamba tayari tuko huru. Watu na uhuru, lakini bado hatujui kwamba tuko huru. Watu wamefunguliwa, wamekuwa huru, lakini bado unajiona wamefungwa. Kuna vifungo vingine wamejifunga wenyewe, kumbe Yesu tayari ameshatufungua, tumekuwa huru. Kumbe wakati mwingine hatuelewi. Leo mtu anatangatanga huku na kule kwa sababu haelewi Yesu tayari ameshamweka huru. Ni ile imani, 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 imani. Unaamini kitu gani? Unatamka kitu gani juu yako mwenyewe? Na nikwambia kwamba wewe sisi tuliokoka tuko huru. Magonjwa sio sehemu yetu, mauti sio sehemu yetu, laana sio sehemu yetu. Tumekwisha kumkiri Kristo, tumekuwa huru. Tumekuwa huru. Yaani sisi hatupaswi kuwa na mawazo. Kama ni mahitaji, Mungu atatupa tu, atatupa. Kristo atatupa. Ameshapambana. Kama ni vita, Yesu tayari amekwisha kupambana kwa ajili yetu. Tuna uhuru. Kama ni kibali, Kristo tayari ameshatupa, ameshatukubali, ameshatuelewa, ameshatuthamini. Jamani, sijui niongee lugha gani, lakini Yesu tayari ameshatuthamini. Kama sisi wenyewe hatujui, kuna mtu mwingine amekuwa huru lakini hajui kwamba yuko huru. Madamu umeshamkiri Yesu Kristo tayari, madamu tayari umeshamwamini Kristo tayari umeshakuwa huru. Ila watu siku hizi wamekuwa huru lakini wanajua wameshafungwa. Umeona kuna mtu mwingine ameshawekwa huru lakini hajui kama yuko huru. Yesu ameshamponya lakini yeye anaamini na magonjwa. Yesu yeye ameshaondoa kila laana, lakini anaamini bado na laana. Lakini kumbe Yesu tayari muda mrefu ameshamkomboa. Ameshamkomboa maadamu tu alimwamini Kristo. Ndani yake liko neno la Mungu. Anamwamini Mungu kama ni mweza wa yote. Inatosha kumfungua. Inatosha kuwa huru kabisa. Kwa kuwa umeliweka, Biblia inasema hivi, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka nini? Huru. Kama tayari umeshaiweka kweli ndani yako, ndani ya moyo wako, kwa nini mbona bado unaendelea kuteseka? Mbona bado unaishi maisha kana kwamba hauko huru? Ikiwa tayari sasa hivi moyoni mwangu nimeweka neno lako nisije kutenda dhambi, mbona bado unaishi kama wewe mtenda dhambi? Anasema ya kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Mbona bado unaishi kana kwamba hauko huru tena? Mbona unaishi kana kwamba bado una vifungo? Haupaswi. Ni kutokujua, ni kutokuelewa ya kwamba Yesu tayari ameshatuweka huru. Mimi sasa mimi niko huru katika Kristo Yesu. Nikimwabudu Mungu, nikimwita Mungu ananiitika. Sasa Bwana nakuhitaji katika hili, anajibu maombi. Kwa hiyo nina imani hiyo na nitaishi kwa imani hiyo. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua mteule wa Mungu. Kuanzia leo sitamani na sitaki kuona tunapata mawazo. Sitamani na sitaki kuona mtu anajiona hajafunguliwa wakati tayari ameshafunguliwa. Kujiona kana kwamba mambo yake hayako sawa wakati Mungu tayari mambo yake ameshaweka sawa. Yesu ametuweka huru. Hakuna utumwa katika Kristo Yesu. Yesu tayari ametuweka huru, amezikata kila pingu za kila aina ya maisha yetu. Na lazima uamini kwamba yupo Kristo anaishi daima, ambaye huyo ndio pendo, anatupenda, anatuthamini, anatujali. Kwa lazima uamini, uamini nguvu zake, uamini uweza wake, uamini mamlaka zake, uamini, umwamini, umwamini, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu.
Ukishamwamini Yesu utashinda.